Tupo hapa si ya mwanzo kuwazawadia wanafunzi hawa kwa sababu wamefanya vizuri, na tunawazawadia kwa sababu zifuatazo. Moja, tunaunga mkono juhudi za viongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, au kama inavyosema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya juhudi kubwa sana katika jambo la elimu. Kila mahali kuna shule, hakuna jimbo hata moja Tanzania nzima ambalo halina shule, halina zahanati, halina hospitali, halina barabara, hakuna. Na kwa Zanzibar ameshirikiana na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuiendeleza Zanzibar. Leo maendeleo tunayoyaona hatujawahi kuyaona miaka mingi sana. Kwa hiyo sisi ambao tumechaguliwa kama wasaidizi wao ndio tunawahamasisha mufanye vizuri. Dr. Hussein Ali Mwinyi akijenga shule, shule hiyo wanafunzi ndio watasoma. Sasa kama hamjahamasishwa, shule zitakuwa zina maana gani? Ina maana sisi siku zote tusomeshe alafu tufelishe. Lazima tupasi. Na ndio lengo la Dr. Hussein Ali Mwinyi kuandaa miundombinu. Hapa kwenye mdahalo mngeshinda nyinyi, mlikosea nukta moja tu. Mngesema hata hayo mawazo ya mwanafunzi, hiyo akili ya mwanafunzi, huo uelewa wa mwanafunzi, kama hakuna miundombinu aupata wapi wa uelewa? Maana tukizungumza miundombinu ni mwalimu. Sasa huyu mwanafunzi awe na akili, awe extraordinary, awe genius, kama hajapata mtu wa kumuongoza hawezi kuwa na huo mwelekeo. Sasa nyinyi mkaisahau hiyo point, wakawapiga bao. Bao oye! Waliopigwa bao oye! Sasa sisi tunakuwa tunafanya hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo letu ni kuhakikisha kwamba majengo yanayojengwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi hayaendi kuwa magofu kwa ajili ya kulazia kuku, ila wanafunzi watakuwa wengi na watazalisha vipaji. Elimu oye! Elimu oye! Sasa kwa mnasaba huo ndio maana tumekuita hapa uje uwazawadie, uwape neno, uwape mawaidha, kwa sababu hawa ni vijana, wanakokwenda wataishije, watashirikianaje na wenzao. Wao wanatoka jimbo la Tumbe. Jimbo la Tumbe hapa tuna shule tatu. Tumbe Sekondari, Kinoo Sekondari ndio hapa tupo, na Shumba Sekondari. Zote ukiziangazia ni shule za shamba. Wanakokwenda inawezekana watakutana na watoto wa mjini au shule wanazokwenda ni za mjini. Wataishije na wenzao? Na kutegemea mgeni rasmi utawaongoza vijana hawa kuelekea huko. Lakini tunataka wale watakao kuja mwakani wafanye vizuri zaidi. Watakao kuja mwakani wafanye vizuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakani tuna uchaguzi. Na mimi nitawaangalia. Nitawaangalia jamii, nitawaangalia wanafunzi, nitawaangalia walimu. Haya tunayoyafanya haya wanayapenda? Haya yanayofanya Dr. Hussein Ali Mwinyi wanayapenda? Ili kama wanayapenda wamchague Dr. Hussein awe rais, wamchague mgombea yoyote atakayekuja wa ubunge na uwakilishi wa CCM, ili haya yaendelee. Kwa hiyo mwakani Mbona mpigi makofi basi? Pigani basi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hili zoezi mwakani tutalisitisha. Hatutalifanya mwezi wa 7. Kwa sababu tukifanya mwezi wa 7 tutakuwa nje ya madaraka. Tutaambiwa tutafanya kampeni. Tutaambiwa tutapigwa, yani tutapigwa mpaka faini. Lakini kama wataendelea kumchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi, wamchagulie Mama Samia, wamchague na mgombea yoyote, sio mimi. Sasa shajitangaza kwa mgombea, sio mimi. Mgombea yoyote wa CCM atakayekuwa mbunge au wakilishi, ili haya yaendelee, tutaifanya mwezi wa 12. Mwezi wa